Balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amekuwa miongoni mwa mabalozi ambao wamepanda mlima Kilimanjaro katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo ametoa ushauri kuhusiana na masuala mbalimbali na kumpongeza Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanza kutangaza mlima Kilimanjaro kupitia filamu ya Royal Tour.
Jina langu ni Humphrey Polepole, balozi. Ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba, na ninayo furaha kubwa sana siku ya leo, na kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kibali, neema na rehema kuweza kupanda mlima wa Kilimanjaro, mlima wa kipekee kabisa ulimwenguni. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ruhusa na kutuwezesha mimi pamoja na mabalozi wenzangu ambao tulipata nafasi ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kutoka siku ya tarehe 5 mpaka siku ya tarehe 9 ambayo ndio ilikuwa kilele cha kufika katika safari yetu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia kama sehemu ya kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika. Safari yetu ilianza tarehe 6 tukitoka katika mlango wa Marangu, na tulianza siku ya kwanza kutoka Marangu mpaka Mandara. Siku ya pili tulitoka Mandara mpaka Horombo. Siku ya tatu tulitoka Horombo mpaka Kibo, na tulipofika Kibo safari huanza usiku kwa muda wa saa 5:30 hivi usiku tuliondoka Kibo kuelekea kwenye kilele cha mlima, na kuna hatua kwa unatoka Kibo utakwenda sehemu fulani kunaitwa kwa Mjamaika, utakwenda sehemu fulani kunaitwa kwa Wilson nafikiri, mpaka unafika Gilman. Gilman ni juu kabisa na ni sehemu ambapo wanaopanda mlima wanatambuliwa wakifika hapo. Kwa hiyo tulifika Gilman's Point na tukatoka Gilman's Point tukaenda Stella Point, na tukatoka Stella Point tukafika sasa kwenye Uhuru Peak, kwa maana ya kilele chenyewe cha mlima wa Kilimanjaro. Imekuwa uzoefu mzuri sana, na sisi kama mabalozi ambao tuna kazi ya kutangaza vivutio vya utalii kwa nchi yetu, kwa hili la mlima Kilimanjaro mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais, nimelikamilisha kwa sababu nimeona na nimeamini ni fursa kubwa na adimu ambayo nashauri Watanzania wenzangu wafanye mazoezi, wajenge utamaduni wa kwenda kupanda mlima wa Kilimanjaro, lakini pia huko nje pia tutakwenda kuwaambia. Na rai yangu moja kwa watu wetu wa Kinapa, vile vyeti waache kusema Kilimanjaro ni mlima mrefu wa Afrika. Na mimi nimewaahidi wakibadilisha nitakuja kupanda mwaka kesho, waseme the highest free standing mountain in the world, mlima mrefu unaosimama peke yake ulimwenguni. Mlima Kilimanjaro upekee wake ndio mlima unaosimama peke yake na ndio mrefu zaidi katika milima inayosimama peke yake ulimwenguni. Kazi nzuri sana ya kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu. Nafikiri jitihada za serikali mbalimbali katika kutangaza utalii ziendelee zaidi. Unajua utalii na watalii ni wa madaraja tofauti tofauti. Uzoefu ambao mimi nimeupata kwa kupanda mlima Kilimanjaro, bado iko kazi ya kuhakikisha ya kwamba kuna watalii matajiri wanakuja, wanataka kuona huduma za kitajiri, unasema hivyo. Kuna watalii wa kawaida, huduma zao huenda ziko ni za kawaida. Jingine zuri zaidi ambalo litakuwa liboreshwe ni huduma za internet kutoka kituo cha hapa Marangu tuende Mandara, tuende Horombo, tuende Kibo. Internet inapatikana, lakini tuiimarishe ili iwe ni ya uhakika na ya wakati wote.
Majina inaitwa Margaret Samson David, ni mkurugenzi mtendaji wa African Zoom Adventure Tours. Mheshimiwa Rais amefanya kwa pati yake, na yeye ameeleza na amekuwa na imani hiyo kwamba utalii wetu unaweza ukarudi kwa staili nyingine tofauti, lakini jukumu linabaki sisi kwetu, hasa Watanzania, kupenda cha kwetu, kukithamini cha kwetu.